Furaha tu iliyokuwepo ya Bigi Uchebe au Bigi Simba.
Au tuende na bigi. Ehe, mambo vipi?
Mambo yanapendeza kama unavyoona.
Nikupe hongera au nini?
Mgeuze, mgeuze.
Njoo huko.
Ala msingi inabidi unipe hongera.
Hongera basi.
Ya nini?
Ya hongera kwa Simba Sports kutinga hatua ya robo finali, hatua mashindano ya kimataifa.
Ndio.
Ya hiyo ndio hongera kubwa kwanza mnipigia wana Simba.
Na hiyo pole ya nani?
Ya hiyo pole kwa wanaojifanyia wakubwa wa football wa nchi wakati bado kuna sehemu hawajafika. Kama ulivyoona mechi ilikuwa ndogo lakini kwao ikawa kubwa kutokana na tekniki zao, mbinu zao. Lakini kwamba mechi kama inakuwa upande wa pili kwa Simba Sports, mechi nyepesi mno. Kwanza kocha vivyo Yanga mechi ilimshinda kwa sababu ya jamaa aliingia na mbinu ya kukaba kuingiza watu wengi wa katikati. Yanga Afrika bado akaingia na watu wa pembeni wengi, baada ya kuongeza midfield katikati kama vile alivyoongeza Chota Chama mapema, basi yeye ilikuwa nafasi ya mapema aweke na hiyo watu wa katikati wa wengi, lakini bado akaruhusu watu wacheze pembeni. Ndio maana kukuta jamaa kila kijaribu Yanga akipiga kosi kushoto kulia, wanaogonga na gavana tuzamali, ilikuwa wana haraka. Yaani ngoma ilikuwa hata kama dakika 200 bado matokeo yalikuwa yale ya wale kupata goli. Hata kama ingekuwa dakika 200 kwa MC Alger, ngoma ingekuwa vile vile sare au wale Waarabu kupata goli.
Ilikuwa ni wapate walikuwa wanashambuliwa.
Yanga kushambuliwa kulikuwa hakuna madhara. Yaani kuna ushambuliaji wa bila madhara. Simba Sports kuna muda anakushambulia unaona penalti zinatokea tena kushambulia kwa madhara. Lakini Yanga anashambulia kwa nguvu, penalti hakuna. Kwamba hawana mbinu mbadala ya kushambulia kwa nguvu. Lakini mechi ile ya kuwaua, yani wale Waarabu wanakufa vizuri tu. Kamba wanakuta na wenye uwanja wao wa Benjamin Mkapa ambayo tunakigeuza kigumu kikawa laini, kisichowezekana kikawezekana.
Nani? Ndio.
Yaani wale wanawezekana vizuri tu hapo Waarabu wale.
Lakini na yao Yanga walisema wana jambo lao, wakiamua jambo lao halishindwi.
Wana jambo lao wameiga kwa watu. Yaani wale Waarabu umeona wale. Wafanya mazoezi leo, kesho kesho kutwa. Alafu watugae sisi ambao tunahitaji nafasi ya kuqualify hapa. Tunamvunja asubuhi jua linawaka, usiku kiza kiwepo. Yule wa kawaida sana kwa Benjamini atasumbua kwa kwake Warabuni. Lakini kama bana kwa Mkapa, Yanga wenyewe wamejikanyaga tu. Yule mwepesi wa kuvunjika tu. Waige kwetu sisi tunafanya nini?
Waige kwenu nyinyi mmequalify na mechi mkononi.
Sisi ndo mabingwa qualify. Tumequalify na mechi moja kama vipi tuwape wao ya mechi moja iliyobakia. Yaani kama kunawezekana.
Sasa kombe la shirikisho hilo sasa.
Yote CAF ndo hataji. Wanaotoa adhabu marefu wale wale wale. Kama vipi sisi tujitoe tuwape nafasi yao. Tuwapime tena nguvu. Mwarabu anashuka tena Konstantini. Tuwape wao kama wanaweza. Watapata nafasi wapate.
Bwana, nimepiga story na shabiki mmoja anasema mmehusika kwenye mechi hii. Mmeleta ubaya ubwela.
Sisi jambo letu tushamaliza. Simba sasa tunaangalia ligi kuu Tanzania bara tuzidi vipi kukaa juu na mechi yetu ya robo finali tunacheza vipi. Hatua ya makundi Simba tushamaliza.
Mkaongoze kombe.
Hatua hizi za makundi kuja na roho mkononi. Walichukua calculator
Calculator.
Mtani kafeli wapi?
kupiga hesabu, kumbe ile calculator walikosea sehemu ya jumlisha.
Umuuliza kafeli wapi?
Kuna watu waliweka super blue ikawa inafanya kazi sehemu ya kutoa tu.
Super.
Super blue walichukua wakaweka sehemu ya kujumlisha ile calculator yao ikawa mbovu, ikawa inafanya kazi sehemu ya kutoa tu. Kwa kila ukibonyeza sehemu ya kutoa inafanya kazi, sehemu ya kujumlisha ikawa ikubali. Wao kaisahau.
Na walisema
Wao ni watoto wadogo, wasitumie calculator, wachukue visoda au vile wanatumia watoto wa chekechea ndio waanze kuhesabu. Muda wa kutumia calculator Yanga hujafikia. Calculator yao waliotumia Aloa Barikamo ni mbovu. Alama ya jumlisha ilikuwa haifanyi kazi, ilikuwa inafanya kazi sehemu ya kutoa tu. Ndio hizo ametoka toka tu, kila kiweka anatoa, kila kiweka anatoa, kila kiweka sasa ametoa. Gusa unase nyumbani mapema na dawa, na gawa dawa ya mbu kwa mashabiki wanaokwenda kulala mapema leo. Na dawa ya mbu nagawa kwa mashabiki bure, dawa ya mbu. Ukitaka neti nakupa, ukitaka dawa ya mbu ya kupaka, ukitaka kuchoma nagawa. Najua leo mapema kuna wengine atakagonga mboto kama chiwapi ujue sasa. Daraja la huku la Kigamboni kashapotea toka ujishwa sasa hizi. Yaani mpaka sasa wengine hawajulikani ni njia gani. Kwa jeshi la polisi na watu wake wajitahidi kuwarudisha mashabiki wa Yanga waliovaa jezi, wakimwona muulize kwenu wapi, ona wapi, kuna wengine tayari wajua nenda wapi sasa hizi.
Muulize mtani kafeli wapi leo?
Mchebe, mtani kafeli wapi leo?
Ni mbinu za wachezaji wao, umakini wa mechi kama hizi. Sawa, walifeli kuanzia mechi za awali, lakini vile vile mbinu mbadala wa mwalimu wa Young Africans. Sawa, wachezaji wake makini wote walikuwepo. Sawa. Aziz Ki abadilike.
Endelea.
Stefan Aziz Ki mchezaji mkubwa.
Azizi na Pacome wachezaji wa Yanga kuanza hapo, mwalimu ndipo alipofeli. Stephane Aziz Ki na Pacome, mchezaji ambaye unamheshimu, mchezaji wako bora mkubwa kama yule, kwenye mechi yako muhimu ya kukata na shoka, ni kosa la jinai kumwanzisha nje ya uwanja. Tayari unapoingiza tayari watu washachemka. Kama unavyoona Pacome alipoingia ndani, yeye mwili hujapata moto, wapinzani wake washapata moto. Kile kupiga chenga moja, watu wanafika, ilikuwa wawai mapema wote kabla tujapata moto. Pacome ilikuwa wawai uwanjani. Kwa Pacome na Aziz Ki kama wanasimama juu, weka mshambuliaji mmoja tu.
Msonda nje.
Yanga akaanzisha washambuliaji wawili, akaanzisha na nani Mzize ndani.
Step tatu.
Tayari ikawa anakimbia mpira, ameanza kupiga pasi hapa. Hapa chini, pasi ikawa anapiga mtu mmoja tu. Khalid Aucho. Tayari watu wa Yanga mbele wanaenda kujipanga hivi, wategemea mipira pembeni. Baada ya kuanza kupiga pasi nyingi zile pa tunakuja tunafungua. Yanga wale watu kuna muda ikawa wanashindwa kuwafungua. Yanga wengi wanaenda kujipanga hivi. Yaani mafuadi wao wanaenda kujipanga hivi.
Shida ni Pacome na Chama kuanzia benchi.
Hapa kati unapiga pasi anakuwa Aziz Ki peke yake. Ndio maana kama umeona Aziz Ki ikawa mipira mingi anapokonywa.
Shida nini Pacome na Chama kuanzia benchi?
Kwa hiyo shida kubwa hapo tunaona sasa Pacome na Chama kuanzia mechi, si ndio?
Hilo lipo. Tena sio Chama. Pacome Zouzoua ni midfield ambao namheshimu, ambao watu wawili watatu wale walikuwa wanahitajika wafunguliwe mapema. Kama unaona Yanga katikati ikawa anafungua mtu mmoja tu, Stephane Aziz Ki, mbadala yake ikawa ana. Akija chini Khalid Aucho anapiga pasi kule. Juu yeye yuko peke yake Azizi. Azizi na Pacome lazima ndio zile touch za kuwafungua ndio fungua nazo wawili. Unapoanzisha nje Pacome, we mwalimu kwenye mechi ngumu kama hii inakuwa umefeli. Mechi ngumu Pacome lazima awepo ndani ya uwanja.
Na Chama je? Alikuwa hana madhara.
Chama madhara yake anayo sio zaidi ya Pacome.
Pacome.
Pacome ni zaidi. Pacome ni mchezaji, yaani ile kwanza mechi inaanza tu na Pacome yuko nje, utakwambia Yanga mechi wanapata tabu hii. Pacome ni midfield ambayo hategemei kujibu mpira tu. Kwanza anafungua watu wawili, anakika akachukua papa akasogea pale, tayari kuta kashavunja. Pacome anaweza kupiga pasi ya pembeni, Pacome anapiga kule. Pacome anapiga kila inachenga unaojua. Ndio maana akamuita Zizou Ivory Coast. Anageuka na kila kitu alichokuwa nacho football. Mechi yako ngumu kama hiyo unamweka Pacome nje, umefeli mwalimu.
Sasa kesho pale Mwembe Yanga Chebo anakwenda kuchangamka eh?
Kizungumza Mwembe Yanga ni sehemu yangu ya karibu. Ya mimi ni mkazi wa Temeke, maeneo ya Tandika, ndio niko ndio miaka yote. Yaani hapa niko nyumbani. Kwa kesho hapo ni kawaida yetu
Unatembea kesho, unatembea tu kwenda Mwembe Yanga.
nyumbani. Nishapandisha mpaka bendera maeneo yale. Kwenye 140 nishafunga mpaka bendera. Kama kuna kipindi bendera za Simba Sports, kama kuna kipindi kuna 140 ilikuwa kipindi nakuta bendera zote nilikuwa nafunga mimi.
Bendera ya Simba au bendera gani?
Ni maeneo yangu hapo kujidai. Aje mazoezi nafanyaga viwanja vile. Kwa kesho tuko uwanja wetu wa nyumbani Mwembe Yanga, tuna enjoy tunaangalia Simba Sports kama tuko mkoani. Kumbe tuko zetu Dar es Salaam, lakini kwamba sio lazima. Huwezi kutumia pesa nyingi kesho, sio yani sio sikukuu ya vile. Sikukuu kama birthday ya mtoto, kesho ni birthday ya mtoto. Haina lazima sana kuchinja mbuzi.
Shukrani sana.
Pamoja zaidi.